Uwe ni mtii, very humble. Uwe mtii mbele za Mungu. Hebu naomba tuseme utii. Sema kwa nguvu, utii. Kama unaweza ukapoteza kitu utii ndani yako, hauna utii mbele za Mungu, Mungu atembee na watu ambao sio watiifu. Unielewe vizuri. Mungu anatembea na watu watiifu, waadilifu, kwa lugha nyingine nzuri, very clear. Nafurahi sana kumwona Mama Rhoda akisimama na Mama Neema. Tupigie Bwana makofi mengi. Nafurahi sana kuona wakiendelea na Yesu. Ndio hivyo. Sasa ili uweze kuona Mungu anatembea na wewe ema, wewe mtii. Hata mtoto uliyemzaa Ahazi, yule Ahazi na Dori, una watoto wanne, lazima kila mtoto unaelewa tabia yake. Sijui kama naelewa vizuri. Nimesema sababu mama yuko karibu hapa, namuona mapema. Kila mzazi anajua tabia ya mwanae alionayo. Sasa imagine ndani ya watoto wanne ulionao, yule mtoto mtiifu, yule mtoto mwadilifu ndiye anayemaliza sadaka au sadaka, zawadi za mama au baba. Mtoto mtiifu. Methali anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Wamama tuko pamoja? Wamama mpo hapa? Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, hiyo ndio CV tulionayo, lakini ambaye hamna chochote ni mzigo kwa mama yake. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Kwa sababu mama, napenda kusema, ana wakati mgumu sana au ana nafasi kubwa ya kukaa na mtoto. Anatosha kumfundisha maadili mema au mabaya. Sasa mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa. Sasa nikupe andiko ili utembee na Mungu vizuri, hakikisha una maisha matiifu mbele za Mungu. Yakobo 4 mstari wa kwanza. Hakikisha una maisha.